Ukiota ndoto ya kufanya usafi, yamkini unafua nguo au unafagia mahala popote pale. Ni mimi wako Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Ungana nami ili uweze kupata maarifa haya ya ufasiliji wa ndoto. Ingia kwenye YouTube channel, search Nabii wa Ndoto, subscribe hapo, share, like, comment pia. Nimekuwa nikiupload mfululizo wa masomo mbalimbali YouTube. Kwa hiyo ungana nami kupokea maarifa dhidi ya ndoto. Ndoto hii watu wengi wamekuwa wakiniambia kwa habari ya kuota wanafagia, na leo nimepata kudra za Mungu nami naielezea kwako kama vile Mungu alivyonijuza ujumbe ulioko kwenye ndoto hii. Njozi hii huleta taarifa juu ya uharibifu unaoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Mtu anayeota anafanya usafi huwa ni mtu aliyepewa dhamana au amepewa neema ya kuondoa huo uharibifu ambao unaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Nitaelezea ndoto hii katika vipande viwili. Kipande cha kwanza, mtu anayeota anafagia, na kipande cha pili, mtu anaota anafua nguo, anafanya usafi wa nguo. Namba moja, kuota unafagia, unapiga deki, unafanya usafi kwenye vitu mbalimbali, yamkini vyombo, yamkini ni masafuria, unayasafisha vizuri. Inabeba ujumbe kwamba kwa maswala yaliyokuzunguka, ukiona unasafisha vyombo vya ndani, inamaanisha kuna roho inayoshambulia au inainuka kwa ajili ya ndoa yako. Kwa hiyo wewe unatakiwa usimame ili uweze kuishinda. Mtu anayeota anafagia uvunguni, unafagia, inamaanisha ndoa italeta shida, lakini wewe ndio umepewa dhamana ya kushinda. Unafagia uwanja, unafagia kazini, unafagia kanisani, unafagia mahala popote pale unaota unafagia, iwe ni msikitini. Mahali unapofanya usafi huu wa kufagia au kudeki, wewe umepewa dhamana ya kushughulikia eneo hilo, tatizo lolote ambalo adui ameliandaa kwa ajili ya kushambulia kwenye hilo eneo husika. Naomba nikusomee kitabu cha Mathayo 12 mstari ule wa 44. Biblia inasema, halafu husema nitarudi kwangu nilikotoka, hata akija ataiona tupu imefagiwa na kupambwa. Mara huenda na kuchukua pepo wengine wabaya saba walio waovu kuliko yeye, na ile hali ya mtu yule huwa ni mbaya kuliko ya kwanza. Hapa sasa alikuwa anazungumzia kwa habari ya mtu anapotokwa na mapepo. Tunajua kwamba sihili hizi za mapepo majini yakiwa yamekaa kwa mtu huwa yanaleta uchafu kwa mtu, kwani roho chafu inamwingia mtu. Lakini mtu huyu yakiwa yametoka mapepo kwake au majini yametolewa, yameenda mahala kwingine, kwa huwa yanaenda kutafuta mahali pa kupumzika, na baadaye huwa yanataka tena kurudi mule ndani. Sasa yanaporudi akakuta huyu mtu amefagia, amepamba, lakini hajaweka ulinzi, yanaingia tena anarudi. Fagia kwenye ulimwengu wa roho ni maamuzi ya mtu kushughulikia jambo katika ulimwengu wa roho, kuondosha roho ya uchafu au roho chafu juu ya maisha yake. Kwa huyu mtu akiweza kujisimamia akafagia, ukiona unafagia eneo uwanja mkubwa hauna mwisho, basi fahamu umepewa neema ya wewe au dhamana ya wewe kulitatua hilo tatizo ambalo litatokea kwenye hilo eneo. Kama ni kwenye kanisa, basi ni wewe umepewa dhamana ya kulibeba kanisa livuke katika mambo maovu ambayo adui ameandaa. Unapokuwa unafagia, kuna takataka zinatoka. Takataka inaweza ikawa imebeba mambo mengi sana mabaya, maovu ambayo yanatendeka kwenye hiyo eneo. Labda vumbi zito. Kuna vitu ambavyo kwenye ulimwengu wa roho ukiona kama ni vumbi linatokea, inamaanisha kuna vitu ambavyo ni roho ya kukandamiza vitu visiongezeke. Kama ni kitu ambacho kilitakiwa kikue kiongezeke, kwenye ulimwengu wa roho kaona unafagia vumbi linatimka linatoka, vumbi tu linatoka, inamaanisha pale kuna roho ambayo inagandamiza vitu visiendelee, visiinuke. Kama umeiotea ni ofisi yako unafagia, alafu vumbi linatimka sana kwenye ofisi, fahamu kabisa pale hata ufanye biashara haiwezi kufanikisha, haiwezi kutoboa mpaka ufanye ukombozi. Namba mbili, nimesema mtu sasa anaota anafua nguo, anafanya usafi wa nguo zake. Hii huwa inaashiria utakatifu. Ukiona unafanya usafi kwenye nguo ni utakatifu. Mungu anakukumbusha kwa habari ya utakatifu. Natakiwa usimame kwenye nafasi ya utakatifu, ndilo kusudi la Mungu anakuambia kwa njia ya ndoto. Kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 10 na wa 11. Ya Biblia anasema, Bwana akamwambia Musa, nenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wazifue nguo zao. Pakupigia mstari ni hapa, wazifue nguo zao. Mstari wa 11 Biblia anasema wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu ni ya Bwana.
Atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote. Hapa Mungu alikuwa anataka aongee na wana wa Israeli. Sasa walimwomba Musa wapewe kuongea naye, na Mungu wetu ni mtakatifu, hawezi kuchangamana na watu wachafu. Anawaelekeza namna ya kukutana naye, anawaambia waoshe mavazi yao, wayasafishe, wayatakase. Hapo ilikuwa inaashiria vile Mungu alivyo mtakatifu. Hiyo ilikuwa ni Torati. Lakini leo hii unapoota sasa unafua nguo, kunahamishwa kwenye ulimwengu wa roho sasa hivi kwamba we ni mtu ambaye unatakiwa ufanye matendo yaliyompendeza Mungu, matendo matakatifu, matendo ya kumcha Mungu. Na njozi hii unapoiota basi izingatie sana, kwa sababu ni njozi nzuri, inakupa dhamana ya wewe kujitetea, dhamana ya wewe kujisimamia, dhamana ya wewe kusimama kuwa mshindi. Ni mimi wako Nabii wa Ndoto. Namba hiyo ya simu ni ya kwangu, unaweza ukashare chochote ambacho unacho. Kama ni ndoto pia unataka nifasili, unaweza ukanitumia hapo na nikaifasili kwa utukufu wa Mungu wetu. Usiache kushare, kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, vile vile kulike na kucomment. Comment yako ni muhimu, inanipa nguvu ya kufanya kipindi kingine kijacho. Amen. Mungu akutunze sana.